Okay, karibu tena katika somo hili ambalo ni mwendelezo wa topic yetu ya radical. Na katika siku ya leo tutajifunza operations mbalimbali. Sasa kwenye hesabu tunapozungumzia operations, tunazungumzia vitu kama kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya. Kwa hiyo tutajifunza katika somo hili, ukipewa radical vipi unaijumlisha, vipi unaitoa, vipi unaigawanya na vipi unaweza kuizidisha. Kwa hiyo tumegawa hii katika vipengele kama viwili au vitatu. Kwa hiyo leo tutaanza na kujumlisha na kutoa. Tunajumlishaje radicals na tunatoaje radicals? Sasa hapa nimeanza kuandika kwamba kujumlisha na kutoa kunafanyika kama vile tunavyofanya hesabu zile za algebra. Algebra wote tunajua ukipewa 2a jumlisha a, hii ni sawa sawa na kusema 3a. Kwa nini? Kwa sababu hapa kuna a na hapa kuna a. Kwa hiyo ukipewa a plus a siku zote jibu inakuwa ni 2a. Sawa eh? Lakini kama ukipewa ujumlishe a na b, hii hauwezi kuzijumlisha kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Lazima jibu litakuwa ni lile lile, litakuwa ni a plus b. Kwa hiyo tunasema concept hii ya kwenye algebra ndiyo hiyo hiyo tunayoitumia kwenye radicals. Kivipi? Tumeandika hapa kwamba kama value, if the value under the root sign is exactly the same, kama ile namba inayokaa ndani ya square root, ndani ya hii huyu radical, huyu anayekaa humu ndani, kama itakuwa zinafanana, kwa mfano upande huu umepewa under root ya x na upande huu ukapewa under root ya x, kwa maana hizi mbili zikawa zinafanana, basi tunasema kwamba the radicals are considered the same. Hizo radical mbili tunasema kwamba zitakuwa ni the same, kwa maana unaweza sasa ukazijumlisha au ukazitoa, and vice versa, na kinyume chake pia ni sahihi, kwa maana kama zitakuwa hazifanani, kwa mfano nimekupa hapa x na huku nikakupa y, huyu na huyu hawawezi kuwa sawa sawa. Kwa hiyo hapa tutasema huyu na huyu hawajumlishiki kwa sababu hazifanani. Ni sawa sawa na kwenye algebra tunaposema a jumlisha b ni sawa sawa na a jumlisha b, huwezi kuzijumlisha. Lakini kama inakuwa ni b jumlisha b, kwa kuwa hapa kuna b na hapa kuna b, hii itakuwa ni 2b. Sasa kwenye radicals, kwa mfano umepewa hii under root ya a, ukaambiwa ujumlishe na hii under root ya a, ni simple, tunasema kwamba jibu itakuwa ni 2 kwa sababu hapa kuna 1 na hapa kuna 1. Kwa hiyo nitajumlisha hizi namba za nyuma, nitasema moja na moja inakuwa ni mbili, na hii a inabaki kama ilivyokuwa hapa. Hapa tumesema ni 2a kwa sababu hapa kuna 1 na hapa kuna 1. Kwa hiyo ukijumlisha inakuwa ni 2 na ile a unaiandika kama ilivyo. Kwa hiyo kwa kuelewa hii concept, tufanye baadhi ya maswali ambayo nimeyaandika hapa, alafu tutakuwa tumemaliza hili somo letu. Kwa hiyo na mfano ambao nimeutoa hapa, hapa nimetoa mfano wa kujumlisha, lakini hata kutoa, I mean kufanya subtraction unatumia the same concept. Kwa hiyo kujumlisha na kutoa kwenye radical ni sawa sawa na kule kwenye algebra tulivyokuwa tunafanya kwenye algebra. Kwa hiyo tufanye baadhi ya maswali kwa pamoja, alafu tuta call it a day. Kwa hiyo mfano wa kwanza unasema, sasa nafuta upande huu ili tuende vizuri. Kwa hiyo tutafanya baadhi ya maswali alafu tutaingia kipengele kingine. Mfano wa kwanza unasema umepewa hapa, umepewa 3 2 jumlisha 4 radical 2. Hii ni very simple. Kama umeelewa ambacho tumekizungumza muda uliopita, sio muda mrefu sana hapa, tumesema kwamba kwa kuwa huyu na huyu wanafanana, basi hii nitachukua huyu jumlisha huyu. Kwa hiyo itakuwa ni 3 jumlisha 4 na huku mbele utaandika radical 2. Kwa hiyo nitakachokifanya nitatumia hizi namba za nyuma yake ndo nitazijumlisha. Kwa hiyo hapa nitapata 7 radical 2 na hii ndio itakuwa ndio jibu letu. Mfano wa pili. Mfano wa pili anasema umepewa 80, umepewa na 45, ukapewa na 125. Kwa hiyo anasema huyu jumlisha huyu, alafu subtract hiyo under root ya 125. Swali la namna hii tunalifanyaje? Sasa kitu cha kwanza unachotakiwa ukifahamu hapa ni kwamba ukipewa swali la namna hii lazima uisimplify hii term ambayo umepewa, lazima uivunje vunje. Kwa hiyo unaivunja vunja kwa kutumia nini? Kwa kutumia kile kitu tulisoma kinaitwa prime factorization. Kwa hiyo kama hii ni 80, nitahakikisha naivunja mpaka inafika mwisho kabisa, na huyu 45 namvunja vunja mpaka afike mwisho pamoja na hii.
Alafu then ndo nitajumlisha au nitatoa. Kwa hiyo kwa kesi hii huyu 80 tumesema ni sawasawa na kusema 80 tulisema ni ngapi? Tulisema ni 2 times 2 times 2 ambayo inakuwa ni 8. Kwa hiyo inabaki 10 hapo, ambayo itakuwa ni times 2 times ngapi? Times 5. Kwa hiyo 80 tumeandika kwa muundo huu. Nitakuja huyu anayefuata 45 ni sawasawa na, najua ni sawasawa na 9 mara 5, 9 ni 3 mara 3. Kwa hiyo hii sawasawa na 3 times 3 times ngapi? Times 5. Nimemaliza. Nakuja kwa huyu 125. 125 ni sawasawa na 25 mara 5. Kwa hiyo ni 5 mara 5 mara ngapi? Mara 5. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua inayofuata ni kusimplify hapa. Huyu na huyu ana mbili itatoka nje na hii mbili itatoka nje. Kwa hiyo 2 times 2 itakuwa ni 4. Kwa hiyo kitu hiki chote naweza nikasema ni 4, alafu hapa nikasema ni ngapi? Ni 5. Sawa eh? Nitajumlisha 3 na 3, 3 moja itatoka nje, ndani itabaki 5. Hii inaenda haraka haraka kwa sababu tumeshajifunza katika masomo yaliyopita. Kama hauelewi, angalia masomo mawili yaliyopita. Tuta subtract huyu na huyu, natoa hii 5 moja, ndani inabaki 5 moja. Kwa hiyo sasa hivi utakuja kuona kwamba tulipewa hii expression, lakini sasa hivi tumeweza kuileta mpaka hapa ambapo hizi radical zote zinafanana. Kwa hiyo sasa hivi kutokea hapa sasa ni simple kujumlisha au kutoa. Nitakachokisema hapa ni kwamba huyu ni sawa sawa na kuchukua hii namba ya nje nikajumlisha, kwa sababu kuna alama kujumlisha, na hii 3, alafu nikatoa na ngapi? Na 5. Alafu nikasema hawa wote sawa sawa na kuwawekea under root ya ngapi? Ya 5. Kwa hiyo 4 jumlisha 3 ni 7. 7 toa 5 inakuwa ni ngapi? 2, na hapa inakuwa ni 5. Kwa hiyo the answer will be 2 square root of 5. Kwa hiyo ni 2 under root ya ngapi? Under root ya 5. Kwa hiyo maswali haya yote ambayo tumeandika hapa, ufanyaji wake utakuwa wa namna hii. Kwanza utahakikisha hii namba unaisimplify, inakuja kwenye format ambayo unasimplify kwa kutumia prime factorization method. Sawa eh? Lakini kama unakumbuka vizuri tulisema kwamba hii unaweza ukatumia my exponent ukaifungua fungua ukatumia zile sheria za exponent mpaka ukafika hapa. Lakini niliwafundisha tekniki ya haraka kama mnaikumbuka. Ukipewa kitu kama hiki, kujua square root yake ni simple, unaandika moja kwa moja, au haja tena kusema from the laws of exponent, basi hapa tunatoa nje na kuwa sijui hii itakuwa ni power half na vitu kama hivyo, utapoteza muda mwingi sana. Njia rahisi ni kuangalia tu kuzigroup hizi, kwa kuwa hii ni square root, kwa hiyo hapa nitatoa mbili, nitatoa mbili, tano itabaki ndani peke yake. Kwa hiyo nitafanya mfano wa pili ili hii video isiwe ndefu sana. Tutafanya mfano wa pili ambao ni huu hapa, ambao ni huu kwa kesi hii itakuwa ni mfano wa tatu. Alafu then mifano itakayofuata nitataka wewe uifanye, alafu tutakuja kuifanyia masahihisho katika darasa litakalofuata. Kwa hiyo tufanye mfano wa tatu. Mfano wa tatu unasema 27 jumlisha 2, hapa kuna 12 minus 275. Kwa hiyo nasema huyu ni sawasawa na kusema 3 mara 3 mara 3, na huyu ni sawasawa na kusema 2 mara 2 mara ngapi? Mara 3. Na huyu 75 ni sawasawa na kusema 5, 75 ni sawasawa na 25 mara ngapi? Mara 3. Kwa hiyo ni 5 mara 5 mara 3. Sawa eh? Kitakachofuata, kwa sababu hii ni square root, hii 3 itatoka nje, itabaki 3 moja ndani. Hii mbili mbili hii itatoka nje, kwa hiyo nitaizidisha na hii hapa, na huku ndani itabaki ngapi? 3. Sawa eh? Na hapa nitasema 2, hii 5 itatoka nje, kwa hiyo itakuwa times 5, na hapa nitabakiwa na 3. Kwa hiyo mwisho wa siku nitakuwa na 3, na hapa ni 3, hii itakuwa ni 4 3, na hapa itakuwa ni 10 square root ya 3. Baadaye nitasema huyu 3 nitamjumlisha na huyu 4, nita minus na ile 10, sawa eh? Alafu wote atakuwa ndani ya cube root, I mean ya square root ya 3. Kwa hiyo hapa huyu na huyu utapata ni negative 3, na huku itakuwa ni 3, na swali lako litakuwa limekwisha. Kwa hiyo hapo tumefanya hii mifano mitatu, wa kwanza, wa pili na watatu. Jaribu kuifanya hii mifano inayofuata, alafu utajicorrect ama utajisahihisha kwa.
Kwa kuangalia tutorial itakayofuata baada ya hii. Kwa hiyo thank you for watching. I will see you in the next tutorial.